Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, tukufahamishe kuwa ukiwa ndani ya mkoa wa Ruvuma, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zetu zote nane za mkoa wa Ruvuma ambazo ni halmashauri ya wilaya Tunduru, Namtumbo, Songea, Mbinga, Nyasa, halmashauri ya mji wa Mbinga na halmashauri ya manispaa ya Songea na Madaba, zote zilizoko katika wilaya zetu tano ambazo ni Tunduru, Namtumbo, Songea, Mbinga na Nyasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, kwa kuzingatia kuwa falsafa ya Mwenge wa Uhuru 2024 imejikita katika kuleta amani, upendo, umoja na mshikamano wa taifa letu, misingi hii itazingatiwa vyema muda wote ili kuhakikisha kuwa Mwenge wa Uhuru 2024 unamaliza mbio zake mkoani kwetu ukiwa umedumisha tija hii muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara na ndugu viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu 2024 zimebeba ujumbe maalum unaojikita katika kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujitokeza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 kwa amani na utulivu, sambamba na kuendelea kushiriki kikamilifu katika harakati za kuhifadhi mazingira kwa ujenzi endelevu wa taifa chini ya kauli mbiu isemayo "Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mtaa kwa ujenzi wa taifa endelevu." Pamoja na kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii ya Watanzania kuhusu umuhimu wa uzingatiaji wa lishe bora, mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU UKIMWI, lakini mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Hivyo mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali utaendelea kutoa elimu na hamasa kwa wananchi juu ya umuhimu wa kuwa na jamii huru isiyotaka inayochukia dhambi ya rushwa. Aidha, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru wananchi watapata ujumbe huu wa kuepuka rushwa kupitia maafisa wa TAKUKURU katika maeneo yote ya mkesha wa Mwenge, lakini kupitia vipeperushi na majarida mbalimbali ambayo vimeandaliwa pamoja na kufungua klabu za kupinga rushwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024, kuhusu mapambano dhidi ya UKIMWI, mkoa wa Ruvuma umeendelea na jitihada za mapambano ikiwa ni pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa vitendanishi kwa ajili ya upimaji wa VVU muda wote ili kuongeza kasi ya upimaji. Pia kuendeleza kasi ya upimaji wa VVU kwa kuzingatia malengo ya makundi maalum kama vile miongozo ya afya inavyoelekeza na kuhakikisha asilimia 4.9 ya watu waliogunduliwa kuwa na maambukizi ya VVU wanaanzishiwa dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI. Aidha, kwa kutambua nafasi na umuhimu wa Mwenge wa Uhuru, mikesha ya Mwenge itahusisha utoaji wa damu salama. Ndugu viongozi wa mbio za Mwenge, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 ukiwa mkoa wa Ruvuma utakimbizwa katika halmashauri zote nane kuanzia tarehe 8 Juni 2024 ambayo ni leo hadi tarehe 15 Juni 24 kwa jumla ya umbali wa kilomita 1289.50 kama ifuatavyo. Tarehe 8 Juni ambayo ni leo, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru kwa kilomita 284. Tarehe 9 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya Namtumbo kwa kilomita 170 na tarehe 10 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya Songea kwa kilomita 134.80 na tarehe 11 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga kwa kilomita 110 na tarehe 12 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Nyasa kwa kilomita 186.60 na tarehe 13 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya mji wa Mbinga kwa kilomita 140.5 na tarehe 14 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya manispaa Songea kwa kilomita 98.20. Tarehe 15 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Madaba kwa kilomita 165.10 na kukabidhiwa kwa wenzetu wa mkoa wa Njombe tarehe 16 Juni 2024. Aidha, utatembelea miradi iliyo